239. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyo. Tunaanza moja kwa moja kwa upande wa chama cha AFP kimeweka wagombea 15 pekee. Ukienda APPT Maendeleo ameweka wagombea 16. CCM ni chama pekee ambacho kimeweka wagombea katika kila jimbo, hivyo kina wagombea 239. Chadema ameweka wagombea 179, alafu ukiangalia Chausa ameweka wagombea 13, CUF ameweka wagombea 182, ndio chama cha pili kuweka wagombea wengi, kikifuatia pia na Chadema. Kinafuatia DP kimeweka wagombea 35, alafu Jahazi kimeweka wagombea 21, Makini wameweka wagombea 17, NCCR na Mageuzi wameweka wagombea 67, NLD wameweka wagombea 23, halafu NRA wameweka wagombea 19, SAU wameweka wagombea 32, Tadea wameweka wagombea 32, TLP pia wao wameweka wagombea 42. Kwa hivyo wameweka wagombea katika majimbo 42, ndio maana yake hiyo. Alafu UDP wameweka wagombea 45, UMD wameweka wagombea 23 na chama cha 18, maana vyama 18 vimeshiriki katika uchaguzi huu vimeweka wagombea 36, na wakiwa naongelea kwa wagombea kwa upande wa majimbo. Na mtazamaji, kwa yote haya kuweza kufahamu kila chama kimeweka wagombea wangapi, tukiweka pamoja katika majimbo yote haya tunapata wagombea 1036. Hizo ndio takwimu ambazo tunazipata kupitia siku ya uchaguzi hapa ITV. Hivyo tuna wagombea 1036, mpenzi mtazamaji. Basi mpenzi mtazamaji, baada ya kuweza kuangalia takwimu zote hizo kuanzia mwaka 1995, mwaka 2000, 2005 na kuweza kujua tuna majimbo mangapi kwa Tanzania nzima, Zanzibar na vile vile kule Zanzibar na Tanzania bara, kwamba Zanzibar majimbo 50 na Tanzania bara majimbo 189. Hebu twende kwanza katika simu. Aswad Mvungi, simu unanipata? Aswad Mvungi,
Na kupata Godwin Gondwe.
naam. Upo upande gani huko kaskazini mwa Tanzania?
Mimi niko katika majimbo ya Mwanga na majimbo ya Same Mashariki na Same Magharibi.
Hali ikoje huko mpaka sasa kwa uchaguzi?
Kwa kweli mpaka hivi tunavyozungumza, Godwin Gondwe, ni kwamba muda ule wa kupiga kura umekwisha na watu wameshaondoka katika maeneo yale katika vituo vyote. Sasa hivi tunavyozungumza niko katika jimbo la Same, watu wote wameshapiga kura, wale ambao wamekuja kupiga kura wameshaondoka katika vituo vyao. Sasa labda pengine ningewaeleza wasikilizaji wetu yale ambayo yamejiri katika majimbo haya. Nikianzia na jimbo la Mwanga. Jimbo la Mwanga ambalo lina kata 20 na lina vituo 190 vya kupigia kura na inakadiriwa kuwa na watu kama 130,000. Katika jimbo hili kwa kweli mambo yamekwenda vizuri na watu wajitokeza kwa wingi tangu asubuhi kuweza kupiga kura, lakini pia yamejitokeza mawili matatu ya hapa na pale. Jambo la kwanza ambalo limejitokeza ni wakala mmoja ambaye ilibidi aondolewe kwenye swala hilo la uwakala kwa sababu alibainika kwamba yeye ni mkereketwa wa Chama cha Mapinduzi ama ni kada wa Chama cha Mapinduzi na yuko katika kundi lile ambalo wanawaita wale vijana wanaowaita Green Guard. Baada ya kubainika huyu aliondolewa na polisi walimchukua, nadhani wataendelea na swala lake. Alafu lingine ni kwamba katika kituo cha Kileo wakala wa chama cha Chadema aliugua ghafla, kwa hiyo ikabidi ashindwe kuendelea na kazi yake hiyo, lakini pia alitafutwa mwingine na swala hilo likawa limemalizika. Tatizo lingine ambalo pengine limejitokeza katika jimbo la Mwanga ni kwamba ni lile lile ambalo mnakuta majina pengine yanajichanganya ama watu wanakwenda kwenye vituo ambavyo sivyo ambavyo majina yao yapo. Lakini lingine pia ni suala la uchache wa watu waliojitokeza kwa baadhi ya maeneo, lakini hayo pia yalichangiwa na suala zima la kwamba leo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo watu wengi kwanza walienda kwenye sala na ndipo wakarudi kwenye suala la kupiga kura. Kwa hiyo mpaka tunamaliza katika jimbo la Mwanga ambalo lina maeneo ya tambarare na maeneo ya milimani, kote huko kulikuwa hakuna tatizo lolote na watu walijitokeza kupiga kura kwa amani kabisa bila matatizo yoyote. Katika jimbo la Same tungeingia katika jimbo la Same ambalo lina kata 31 Same Mashariki na Magharibi ina kata 31 na inakadiriwa kuwa na watu kama 245,000 hivi. Majimbo haya mawili yote yalikuwa na vituo 348 na katika vituo hivyo yapo ambayo pia yamejitokeza. Kubwa ambayo imejitokeza katika majimbo haya ni kusitishwa kwa uchaguzi wa udiwani katika kata ya Kisiwani. Tukio hili limetokea baada ya mgombea wa udiwani wa chama cha SAU kubainika kwamba jina lake lilikuwepo katika kata mbili tofauti. Kwa hiyo hili likaonekana kwamba lisingeweza kusababisha hili liendelee na likasitishwa. Lakini lingine ambalo pia limejitokeza katika majimbo haya mawili ni askari mmoja ambaye na yeye aliugua ghafla akiwa katika kituo kinaitwa kituo cha Kisima. Aliugua ghafla huyu na ikabidi akimbizwe hospitalini, na mpaka hivi tunavyozungumza sikuwa najua kwamba kitu gani hasa, lakini alizidiwa pale, na baada ya kuondolewa yule askari ikabidi askari mgambo achukue nafasi ile, jambo ambalo kidogo lilalamikiwa na baadhi kwamba yule ni askari polisi ambaye alikuwa na nafasi yake, kwa hiyo isingeweza nafasi yake ichukuliwe na mgambo. Lakini pia walikuwepo viongozi wa jeshi hilo na wakahakikisha kwamba tatizo hilo likawa limemalizika. Lingine kubwa ambalo limejitokeza pia ni wakala mmoja ambaye huyu ni wa Chama cha Mapinduzi. Yeye amekamatwa akiwa ana kopi ya karatasi zile za kupigia kura hizi, na kikubwa ambacho kimejitokeza hapo ni kwamba tayari aliingia kwenye chumba cha kura na karatasi ile ambayo tayari ilikuwa imeshawekwa alama ya kwamba labda ilishatiwa alama ya mgombea fulani. Sasa ile ikaonekana kwamba ilikuwa ni namna moja ama nyingine ya kuwashawishi pengine watu ambao watakuwa wanakuja kupiga kura kukipigia chama ambacho huenda yeye alikuwa anakihitaji. Huyu naye alichukuliwa na askari polisi na nadhani suala lake likawa linaendelea. Lingine ambalo pia limejitokeza ni swala hilo hilo la majina, lakini hili mara nyingi katika maeneo mengi limetokana pia na watu wenyewe kushindwa pengine kuelewa kwamba au kupata maelekezo ambayo wamepewa. Kwa hiyo matatizo mengine ni madogo madogo ambayo ni ya kawaida, lakini kubwa ambalo pengine na lenyewe limejitokeza katika majimbo haya mawili ya Same Mashariki na Magharibi ni kwamba asilimia kubwa ya watu hawakuweza kupiga kura. Maeneo mengi ama vituo vingi haijafika hata nusu ya wale watu ambao wamejiandikisha, na tumejaribu kuzungumza na wasimamizi. Tatizo kubwa ambalo limejitokeza hapa ambalo pia wananchi wamelielezea, kuna sababu kubwa mbili kama sio tatu. Ya kwanza, leo pamoja na kwamba ni siku ya Jumapili ambayo ni siku ya ibada, pia ni siku ambayo katika ukanda huu maeneo mengi ama baadhi ya maeneo ni siku ya soko. Kwa hiyo ni siku ambayo watu wanakwenda kupata mahitaji muhimu, na kama unavyojua katika baadhi ya maeneo siku ya soko huwa ni siku muhimu sana, kwa sababu ndio siku ambayo mtu anapata mahitaji yake ya siku nzima ama ya wiki nzima ama hata zaidi. Alafu lingine ambalo pia limejitokeza katika baadhi ya maeneo ni kwamba katika wilaya ya Same, hasa ukanda huu wa Tambarare, kuna tatizo kubwa sana la maji, na sasa baadhi ya maeneo ilikuwa ndio siku yao ya mgao wa maji. Kwa maana hiyo watu wengi wamekwenda kwanza kwenye swala la maji, kwa sababu unajua kwamba maji ukiyakosa leo unaweza usiyapate tena. Kwa hiyo likawa ni tatizo lingine, ni tatizo ambalo linagusa uhai wa mtu. Kwa hiyo wengi kwa kweli hawakwenda, na baadhi yao tuliwauliza wanasema kwamba leo ilikuwa ni siku yao ya kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo kwa kweli yamejitokeza katika maeneo haya, na hivi tunavyozungumza nadhani muda ule wa kawaida umekwisha, na baadhi ya vituo nadhani watu wameshaanza kuhesabu kura.
Na Asraji Mvungi, umezungumzia kwamba ile suala la majina, umesema wengine labda ni kwa sababu ya kutokuelewa, lakini kuna watu wale ambao labda walikuwa sababu za msingi kabisa. Sasa hawa waliokuwa sababu za msingi imetatuliwa vipi kuhakikisha kwamba wanapata haki yao ya msingi ya kupiga kura?
Kwa kweli wale ambao walikuwa na sababu za msingi, mfano inawezekana kwamba jina lake lipo lakini ana haki zote, lakini picha inaonekana haipo. Wale taratibu zilifanyika na wote walipiga kura bila matatizo yoyote. Kwa ujumla katika swala hili la majina, yani lilikuwa tu ni usumbufu, lakini hakuna mtu ambaye hakuweza kupiga kura kwa sababu hiyo, labda yule ambaye kwa kweli kwa namna kwa kitaalamu kabisa ama kwa mujibu wa sheria imeonekana kwamba hana sifa kulingana na zile taratibu ambazo zimewekwa. Lakini kama ni haya matatizo madogo madogo ya pengine kusahau kituo ama kwenda kwenye kituo ambacho sipo jina lako lilipo, haya yote kwa kweli wasimamizi walikuwa macho na walikuwa wanaelekeza watu vizuri.
Kwa ukweli katika swala zima la tuseme la huduma ama swala zima la kutoa ile kuwaelekeza wale wapiga kura, hapo hakuna matatizo. Swala la ulinzi pia hakuna matatizo, na kwa ujumla, yani achilia mbali tatizo hili la kwamba watu sio wengi sana waliojitokeza kupiga kura, hakuna tatizo kubwa ambalo limejitokeza. Ni hayo machache machache ambayo pengine tunaweza tukasema kama vile anaweza ikawa ni matatizo.
Asraji Mvungi, naomba utuweke sawasawa, hasa katika suala hili la yule kijana ambaye umesema kwamba alikamatwa akiwa na kopi zile karatasi za kupiga kura. Maana kwa kawaida karatasi unaipata ukifika pale. Hebu nieleze vizuri hili ilikuwa kwaje? Ilikuwa na kopi kabla hajafika hata kwenye mstari?
Kikubwa ambacho kimetokea pale ni kwamba yeye alikuta na ile kopi ikiwa imesha kama vile imeshatumika, yani amesha kuna tiki katika moja ya vyumba vile vya wagombea. Hili swala ambalo inaonyesha kwamba kitaratibu sio halikubaliki. Kwa maana hiyo, hilo ndilo swala, wanakuwa nazo zile kopi kwa wanapofika pale, lakini yeye nadhani sasa haijaweza kufahamu mara moja kwamba ile tiki iliwekwa, aliweka yeye baada ya kupewa ile ama ilikuwa kuwaje, na hilo ndilo hasa lililosababisha ikaonekana kana kwamba hii inaweza ikawa ni hila, kwa sababu unapokuwa umeweka tiki ina maana kwamba na watu wanapokuja pale inawezekana kwa namna moja ama nyingine akamuonyesha mtu kwamba huyu ndiye anatakiwa umchague. Kwa hiyo hilo ndio lilionekana kana kwamba linaweza likawa ni tatizo.
Hili swala la kusema kwamba watu wachache wamejitokeza kupiga kura, unadhani ni sababu hizo ambazo umezielezea pekee? Kuna kitu kingine ambacho kimesababisha uchache umetokea kwa upande wa kwenda kupiga kura?
Kwa kweli nimejaribu sana, hata mimi hilo nilijaribu sana kutafuta namna gani tunaweza nikapata sababu za msingi ambazo zimeweza zikasababisha watu hawa washindwe kuja kwenye vituo kupiga kura kwa wingi. Lakini kila ambaye nimejaribu kuzungumza naye, wengine wanasema tu kwamba ni ile huruka. Alafu cha kingine ambacho pengine ni kikubwa zaidi ni kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wamejitokeza kupiga kura ni watu wenye umri mkubwa kidogo, ni watu wenye rika hili la wazee wazee hawa. Wasimamizi hawa wanasema kwamba vijana wengi sana hawakujitokeza. Sasa hapa hatuwezi kujua kwamba inawezekana kwamba ni ile hulka ya kawaida ya vijana, ama wakati mwingine kama unavyojua vijana, unajua wametapakaa katika maeneo mengi wanatafuta riziki, ama si ajabu vijana wengine ambao walijiandikisha na wakawa wana sifa zote, wakawa labda pengine kwa muda huu hawako katika maeneo yao ya nyumbani ama maeneo yao ambao wamejiandikisha. Kama mnavyojua katika wilaya hizi za Mwanga na Same kidogo uchumi wa uchumi sio mzuri sana. Kwa hiyo vijana wengi wako nje, wanafanya shughuli zao nje ya maeneo haya. Sasa inavyoonekana, unajua tena kijana kama hana ile uelewa wa kutosha kuhusiana na umuhimu wa kura, anaweza akaona kwamba labda pengine kuacha shughuli zake ama kusafiri kutoka mahali aliko kurudi nyumbani kwa ajili ya kupiga kura inaweza ikawa ni sehemu ya sababu hizo. Lakini kwa kweli, kwa ujumla, ukiangalia, ukiachilia mbali hizo ambazo amezieleza, kwa sababu hata hizi ambazo amezieleza, suala la sokoni, suala la maji, ni suala ambalo linahusu kweli watu ambao ni tuseme ni wanafamilia, baba, mama, dada na watu wengine. Kwa hiyo vijana wale ambao kwanza ndio haswa tunasema wajasiriamali wakubwa, wengi wamekuwa hawakujitokeza. Kwa hiyo inawezekana pia kwamba hawapo kabisa katika maeneo haya.